Magwan Sebastian Munga, mimi ni gavana wa vijana ndani ya jimbo la Kilifi, na leo tunataka tuongelee hili swala lililotokea kuhusu Fikirini Jacobs PS wetu, na nilikuwa nataka kusema vijana tuwe watulivu, tungojee sheria ifuate mkondo wake ndio tuanze kufuatilizia haya maneno. Sisi hatupendi hii issue ambayo inaendelea kuwa vijana wameanza kutupa maneno, vijana wameanza kuleta incitement ambayo ni mambo ya kuleta violence katika nchi yetu ya Kenya. So naomba vijana wetu tutulie, tungojee sheria ifuate mkondo wake, ndiposa tujue kile kitakavyoendelea. Na pia tunataka tutoe rambirambi zetu katika familia ya Ouma. Poleni, tunajua kifo cha maisha ni mbaya katika kijana mwenzetu, so tunaombea.
Mimi ni mkazi wa Kilifi kutoka Ganze. Kwanza nitume pole za rambirambi kwa yule ndugu yetu ambaye alipatwa na mauti kule sehemu za Kariakoo, Nairobi. Na pili ni seme ya kwamba jambo hili limetamausha watu wote katika taifa letu la Kenya, na niombe sana kwa wakati huu, ni wakati ambao unatuhitaji sisi wote tuje pamoja kama Wakenya ili kubaini ule ukweli ama kile ambacho kilitendeka pale, na hii yote itafanyika kupitia vile vyombo vya dola ama vile vyombo vya usalama ambavyo vinafuatilia swala hili. Kwa hivyo mimi lile ombi langu ambalo ningetoa ni kwamba tusiweze kuingiza siasa katika mambo haya ambayo yako katika mikono ya sheria wakati tunavyoongea hapa. Na nionye pia ama niombe vijana wenzangu katika taifa la Kenya, haya mambo si mageni na hayajatokea leo ama haianzi na kisa ambacho kimemhusisha ndugu yetu PS Fikirini. Na niombe kwamba tukaweze kuelewa ya kwamba pia Fikirini kama kiongozi wa Kenya wa hadhi ya PS ni kiongozi ambaye pia anastahili na ako na haki ya usalama na kulindwa katika maisha yake kama ofisa wa serikali na pia kama mwananchi wa Kenya. Kwa hivyo yale yote ambayo yalitokea pale, ningeomba wananchi wote tushikamane ili tuweze kuchunguza ili kila upande ukaweze kupata haki yake. Wale ambao wanajaribu kulitia siasa, kwa sababu tumeona katika mitandao wakimkashifu sana ndugu yetu Bwana PS kwamba achukue political responsibility. Mimi ningeomba sana vijana wenzangu na Wakenya kwamba Fikirini ni kiongozi ambaye ametajika katika taifa letu la Kenya. Tunamjua sote kwa jitihada, na sisi tukiwa hapa nyumbani Pwani tunataka tuambie pia katika wale ndugu zetu katika hili taifa letu ya kwamba pia sisi tunajivunia sana huyu ndugu yetu kwa pale mahali ambapo amefikia, na wale ambao wanajaribu kumleta chini, sisi hatuwezi kukubali kwamba wajaribu kumleta chini wakati mambo bado inaendelea kuchunguzwa katika kisheria. Kwa hivyo sisi tunaomba utulivu na tusubiri ule uchunguzi ambao unafanyika pale, na tutakapopata ile ambayo ilifanyika, wacha ile haki ikaweze kutendeka kwa kila upande.
My name is Mary Thoya, and I wish to join fellow Kenyans in mourning the death of our comrade Cecil Ouma. We wish to pass our very sincere condolences to the family and wish to urge all Kenyans to remain calm as the authorities take prompt investigation towards this very untimely death. Secondly, I wish to urge fellow comrades all over this country to remain calm regarding the National Youth Council elections, because we have seen that PS Fikirini has championed these elections after 14 years. After 14 years of no action, PS Fikirini has championed such elections, and there's a whole committee for that, and we saw that the steering committee released a statement regarding the gazettement of those elections, and we're expecting for new dates to be announced. So please, fellow young comrades, remain calm and let's wait for the committee to announce the right dates when these elections will be happening. And
Mimi naitwa Nixon Charo Muramba. Mimi naongea kama mkaaji wa Kilifi na vice chair wa chama cha ODM Malindi. Tumeshtuka kidogo kwa maneno yanayoendelea hivi sasa kuhusu ndugu yetu Fikirini Jacobs na kitendo kilichotokea. Ukweli ni kwamba nataka kuomba Wakenya, vijana, wazee na kila mmoja tuwe na utulivu, Tusubiri uchunguzi ufanyike, manake Fikirini hakudharau polisi, alienda polisi akarekodi statement. Wacha zile statement zote ziangaliwe, halafu tuone ukweli uko vipi. Tuache kusikiza upande mmoja, wacha tusikize pande zote mbili, kwa sababu hata tukijua kule kwenye mahakama ni pande zote mbili zisikizwe ndio uamuzi utolewe. Hivyo basi tutulie, tusikize uchunguzi ufanyike, halafu tuone ni nani mwenye amefanya makosa, kwa sababu tukianza kumsubject to mob justice it will not be fair. Wacha tusikize uchunguzi ufanyike. Ikiwa Fikirini ataonekana kwamba kuna makosa aliyotenda, wacha sheria itafuata mkondo wake, na kama yeye hakufanya makosa yote, pia ni lazima jina lake lilindwe na liweze kusafishwa lisiwe na matope tena. Asante. Kuomba viongozi wetu wa vyama, iwe chama ya ODM, iwe chama ya UDA ama Jubilee, any other party, na ningeomba kwamba hii maneno ya hiki kisa kilichotokea kisiingizwe siasa, kwamba ni mtu wa chama hii amefanya jambo kwa mtu wa chama hii. Tuseme kwamba sote ni Wakenya, tusiingize chama, mambo ya chama, tusiingize mambo ya ukabila. Sisi hapa Kilifi tunaishi na makabila yote, Wajaluo, Wakikuyu, kila mmoja anaishi bila wasiwasi. Kwa hivyo kama kitendo kimefanyika, tuangazie kile kitendo kilichofanyika, tusiingize hisia za kisiasa kwamba huyu ni wa chama hiki wala huyu asikanyage mahali fulani. Tusifanye hivyo, tutakuwa tunaigawanya hii nchi kiukabila ama kivyama. Na rais wetu mwenyewe Dr. William Samoei Ruto ametuambia hii Kenya iwe ya watu wote. Kwa hivyo tunasisitiza ule msemo wa rais kwamba tuishi kama ndugu, tuache mambo ya chama. Kuna wakati utafika wa siasa, ukifika wakati wa siasa tutajigawanya kivyama, lakini kwa sasa especially kwa jambo hili lililotokea, tusilingize masuala ya chama ama ya ukabila.
Goan Sebastian Munga, I'm the Youth Governor of Kilifi County and the Chairperson of Council of Governors under Jumuiya ya Vijana wa Pwani. And today we want to give a small press statement. As the Youth Governor of Kilifi County, I have noted with concern the unfortunate incident that led to the death of the late Ouma, as well as the heated reactions that have followed. First and foremost, I extend my heartfelt condolences to the family, friends, and colleagues of the late Ouma. The loss of a young leader is deeply painful, and we pray that his family finds strength during this difficult time. At the same time, I wish to appeal to the fellow youths across the country to exercise restraint and responsibility in both our words and actions. While every Kenyan has the right to express their views, no one should be subjected to insults, threats, or condemnation before the facts are established. Principal Secretary Fikirini Jacob has become the target of intense criticism and name-calling on various platforms. I urge our youth to refrain from personal attacks and allow the relevant investigative agencies to establish the truth. Justice is best served through lawful and independent investigations, not through public trials or social media campaigns. Supporting due process does not mean that you are ignoring the pain of Ouma's family. It means we believe in fairness, accountability, and the rule of law. If anyone is found responsible after investigations are completed, the law should take its course. Equally, if individuals are found not to bear responsibility, they deserve to have their names cleared without prejudice. As young leaders, let us promote peace, unity, and respect dialogue. Let us reject hate, incitement, and misinformation, and instead encourage patience while the competent authorities complete their work. May the soul of the Lord Ouma rest in eternal peace, and may justice prevail for all involved. Thank you.